Tajiri apigangi kelele mtandaoni. Tajiri ni pesa yake inamtangaza. Si uangalie lifestyle ya Prince Indah. Angalia lifestyle ya Bolo Bespoke. Eh? Bolo what? Bolo Bespoke. Ni pesa yake mwenyewe inamtangaza, si yeye kupiga makelele mtandaoni. Gari zake zenyewe zinamtangaza. Sio zile gari zenye wewe unaenda unachukua za kahaya, unang'oa number plate, unapiga nazo mapicha, zinafanya unatupia mapressure online. Kuna watu matajiri na wamenyamaza. Super rich but not famous is a beautiful way of life. Eh? Unasikia hiyo Kenyan Prince? So wache kupiga makelele. Hiyo ndio maana sometimes mi hupenda Pluto. Ajionyeshi sana venye wewe. Pluto utapata na advertise mang'ombe zake. Sio wewe una advertise simu tu yako kwa wanaume, wanaume wakuone mpaka unapeana manamba zako online kila kona. Kenyan Prince, my boy. Ay. Kenyan Prince, unatuambia gari yako ni ya sijui ma 5 million, sijui ma 40 million, na simu yenye umenunua jana, simu ya 170,000 umeringisha mtandaoni mzima. Sasa mbona tuamini gari ya 40 million uko nayo? Kama simu ya 170,000 unaweza ringisha, kitu ya 40 million si ungeringisha 3 years? Kenyan Prince, acha kutusoma wana. Maboys, nataka mkaze Kenyan Prince awaonyeshe manamba plate za gari zake, mchunguze kwa NTSA ndio mjue kama gari ni zake, awache kuwapea mapresha. Kenyan Prince anategemea pesa ya ubloga, ya uTikTok, ya tofauti ya Kenyan Prince na comedian sioni. Hata Flaqo is rich than him. Juu Flaqo ako na followers wengi. Ai,